Watu kwenye maneno yao huwa wanasema kwamba wanaume ndio watu ambao huwa wanasaliti sana ndoa zao, na wanaume ndio watu ambao huwa wanasababisha ndoa kuvunjika, na wanaume ndio watu ambao huwa wanawanyanyasa wanawake sana. Yaani inaonekana kama wanawake hakuna vitu ambavyo huwa wanavifanya vya kuwanyanyasa wanaume. Lakini hawa hawa wanaume ambao huwa wanasemwa, wao huwa wanapata visukari, wanapata presha, na wengine wanakufa kwa sababu ya wake zao. Wanakufa na siri zao wamezibeba vifuani mwao, hawajamwambia mtu. Wanapata visukari, wanapata presha kwa sababu ya siri ambazo zinawaumiza kwenye mioyo yao. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja, wewe kama mwanaume, nyakati za leo tulipofikia hapa, ukiendekeza wanaume utakufa mapema sana. Ikifika wakati mkeo anakupitisha changamoto ambazo unahisi kabisa nahitaji kusaidiwa, haya mambo yatoke ndani mwangu, yananinyanyasa, hebu wewe una share na watu. Share na watu kwenye kipindi hicho, acha uonekane kama umechanganyikiwa, acha watu wakuone wewe sio mwanaume, lakini kiukweli hakuna mtu ambaye atakuona wewe sio mwanaume baada ya wewe kushare changamoto ngumu ambazo mkeo anakupitisha. Huwezi ukamwambia mwanaume mwenzio leo hii kwamba mkeo anakusaliti halafu aseme wewe jamaa sio mwanaume. Sio kweli. Hiyo ni namna ambavyo wewe unaogopa kutoa hayo mambo kwa sababu unahisi wanaume ni kubeba maumivu ndani ya moyo wako. Leo hii matatizo ya wanawake, matatizo ya nyinyi wanaume yamekuwa yakizagaa huko mitaani, eh? Sisi wanawake tunayatoa ya kwenu haraka sana, na ndio maana tunaishi kwa muda mrefu. Nyinyi mnakufa kwa sababu mnang'ang'ania kutufichia siri sisi, lakini sisi hatuna hiyo mioyo. Leo hii wewe mkeo anaweza akafanya tukio hapo ukalimezea, lakini siku utakapolifanya wewe, mkeo atatangaza mtaa mzima, ndugu zako wote watajua, marafiki zako wote watajua, watu wako wa karibu wote watajua. Hii ni kuonyesha kwamba yeye anajijali peke yake. Yaani mwanamke ikitokea amepitia changamoto, yeye anajiangalia yeye peke yake, anaweza kumwambia mtu yeyote. Hivi unajua sisi wanawake tunaweza kuongea hata na watu tusiowajua. Yaani tu nitoe lile dukuduku linalonitesa moyoni mwangu. Wanaume wengi mnajiumiza, mnapata visukari, mnapata presha kwa sababu ya kuficha hayo yanayowaumiza. Mimi naomba nikuulize swali moja. Mkeo akikuvunjia wewe heshima, amekusaliti, una uhakika na hilo jambo linakuumiza sana, ukilificha ni faida gani ambayo utaipata? Baada ya wewe kupata kisukari, kupata presha, ni faida gani utakuwa umeipata? Kipi utakachokuwa umekifanya ambacho ni cha maana? Baada ya wewe kuhatarisha afya yako na kuingia kwenye magonjwa makubwa makubwa kama hayo ambayo hayaponi. Maisha yako yote utaugulia, utaishi unateseka na hayo magonjwa. Kila wakati utakuwa anakuambia una stress, una nini. Kuna magonjwa yakishaingia kwenye mwili wako wewe, kutoka ni ngumu. Sasa haya magonjwa yanaingia kwa namna ambavyo wewe unaruhusu moyo wako kutawaliwa na huzuni na kilio ambacho unakificha. Hutaki kuonyesha machozi kwa sababu unasema mimi ni mwanaume. Lakini kiukweli hivyo vitu unatakiwa kuvitoa ndani yako, vitoe. Ukihisi una mtu ambaye unaweza ukamwambia, ongea kwa mtu akusaidie. Waambie watu wakusaidie ushauri. Inafika hatua wanaume wengi wanajiua kwa sababu ya upweke. Mtu hana mtu wa kumwambia kitu, anamezea yale mambo mwenyewe, inafika siku yanamshinda, anakufa. Kisukari kimepanda, presha imepanda, presha imeshuka, presha sijui imefanyeje, mtu anakufa kwa sababu hashei kitu na mtu. Na hiyo siri yako unakufa nayo, na mkeo hawezi kusema kwamba yeye ndio sababu ya kifo chako. Na wewe ukishakufa, mkeo anaendelea na maisha yake kama kawaida, hakuna utakachokuwa umekipata. Ifike mahali wewe kama mwanaume jijali, jali afya yako, jali amani yako. Inapofika kipindi ambacho sasa unazungumzia mustakabali wa maisha yako, kwa sababu unapokaa na vitu moyoni kwa muda mrefu unahatarisha maisha yako. Ukianza kupata pressure na kisukari, maanake unaingia kwenye kuwa kwenye hatari ya kupoteza maisha. Unakuwa na stress. Hakikisha unakuwa na kisukari ambacho anakwambia labda kimetokana na kula vyakula 1 2 3, labda wewe una pressure kwa sababu una mafuta mengi, una nini na nini, lakini wasikwambie unaonekana una mawazo. Na wewe ukikaa unajua nina mawazo kwa sababu ya mwanamke. Hapana, ni mbaya sana, kwa sababu sisi tunawatangaza mpaka mitaa ya saba huko. Napita na mwaga habari zako kila mahali, mme wangu amefanya 1 2 3, anafanya 1 2 3, wenzangu wanaongea maneno ya kunishusha pressure, naendelea na maisha mengine. Wewe utafute pesa, familia zinakuangalia, Majukumu mengi yanakutazama, bado uwaze na mimi mkeo ambaye ninakusumbua, bado uwaze na mimi mkeo ambaye ninatoka nje ya ndoa, bado uwaze na mimi mkeo ambaye ninakudharau baada ya kupata mwanaume mwingine. Una nafasi gani ya kuniweka mimi kwenye moyo wako? Ifike mahali wewe kama mwanaume kwenye akili yako weka wazo la kutafuta pesa. Hiyo ndiyo kazi yako wewe mwanaume. Kazi ya kumwazia mwanamke kwa sababu ya mambo mabaya anayoyafanya usiifanye kabisa kwenye maisha yako. Unapoona kitu kinakutesa, tafuta mtu, funguka akusaidie kiushauri. Watu wengi sana wamekuwa wakija kwangu kuniomba ushauri na ninashuhudia hali zao ni mbaya mno, kwa sababu ni watu ambao wanang'ang'ania kuficha matatizo ya wake zao. Ikiwa hayo mambo yanawaumiza, mioyo yao imesambaratika, mioyo imepasuka. Mtu anaangalia watu watanioneje, watu watasemeje, mimi watu wananichukulia hivi, itakuweje? Mimi naomba nikwambie tu kweli mchungu, hakuna anayejali kuhusu wewe hapa duniani, na hilo utakuja kulithibitisha. Niseme hauwezi hata ukathibitisha, kwa sababu pengine utakuwa haupo. Binadamu hakuna utakachofanya umridhishe. Leo hii wewe unaweza kuona kama kutoa hiyo siri itakuwa ni aibu, lakini siku ukifa na ikajulikana kwamba umekufa kwa sababu ya hilo jambo, utalaumiwa. Kwa nini hukusema? Kwa nini hukuongea watu tukushauri? Kwa nini hakuamua kuyasema? Kwa nini aliyaficha? Utalaumiwa. Leo hii ni bora ukubali kuonekana mbaya, ukubali kuonekana wewe sijui ni mwanaume wa namna gani, lakini uuponye moyo wako, utoe hayo mambo yanayokusumbua akilini mwako, ondoa hayo mambo moyoni mwako yanakuunguza. Mimi nikwambie tu ukweli, wewe mwanaume, kwako, kwa upande wako wewe, usaliti wa mwanamke unauma sana, yaani sana. Sisi wanawake tunaumia mkitusaliti, lakini usaliti wetu sisi maumivu yake haiwezi kufikia wewe mwanaume ukinisaliti. Mimi mwanamke nina usaliti mbaya, yani mbaya, kwa sababu kwanza mimi mwanamke mpaka nimdharau mtu niliye naye. Naweza kukutreat wewe namna yoyote kipindi ambacho nakuwa na mtu mwingine. Na wanaume wengi kinachowaumiza ni yale mabadiliko ya mimi mwanamke baada ya kuwa nina mtu mwingine. Sio kwamba wewe mwanaume huwa unaumia tu kwa kitendo cha mkeo kwenda kulala na mwanamume mwingine. Hapana. Ukikumbuka pia dharau ambazo mkeo alikuwa anakuonyesha baada ya kuwa na mtu mwingine, yani mtu unaona unachoka. Ukikumbuka kwamba ni mke wangu yule aliyefanya hivi, huamini. Unaona kama unaota, kwa sababu mwanamke wako alikuwa ni mtu ambaye ni innocent kabisa, anakuheshimu, anakunyenyekea, anakutii. Toka kwenye mkeo kukukalia kimya. Unapolalamika, unapopiga kelele, anakuomba msamaha, mpaka kufikia hatua mkeo anakutukana wewe. Sasa anaweza kukutamkia gujineno gogote, akijisikia tu kukuongelea chochote anaongea. Anakutenga, hataki ukaribu na wewe. Ukimshika, hebu toa mkono wako huko, mimi sikutaki, sina hisia na wewe. Mwanamke anakwambia chochote. Inafika wakati unalazimisha wewe kama mwanaume kutaka kupima. Unajua nyinyi wanaume huwa mnafanya hivi vitu. Ikifika kipindi mke wako amebadilika, unajaribu kupima, labda nikutane naye mke wangu nione. Unaona kabisa mke wako hayupo kweli, unathibitisha mke wangu mimi hayupo, amehama. Unakuja kujua ni kwa ajili ya mtu mwingine. Unakuja kujua ana mwanaume, unakuja kuona message, unakuja kuona nini. Inafika mahali huyo mwanamke anaanza kukunyenyekea na kuomba msamaha umrudishe. Unaficha hiyo siri. Unaona ngoja nimrudishe, watu watasema, au yale mazoea yako yanakutesa unamrudisha. Ndugu yangu, mimi nikwambie tu ukweli mwanaume, kitu ambacho kinatakiwa kikuumize kichwa kwenye maisha yako ni kutafuta pesa tu. Juu ya utafutaji upate pesa, yani wewe umiza kichwa chako kwa ajili ya kutimiza ndoto zako ambazo unazo kwenye maisha yako, kwamba nilitaka niwe na 1 2 3, yani wewe utatoboa sana. Lakini ukimzingatia mwanamke utaumia, kwa sababu hakuna anayewasemea nyinyi wanaume. Hilo kaeni mkilijua. Hakuna anayejua kwamba hata nyinyi mnasalitiwa, hakuna anayejua kwamba hata nyinyi mnalizwa, hakuna anayejua kwamba hata nyinyi mnadharaulika kwa hali ya juu na wake zenu. Lakini nyinyi ya kwenu ndio yamezagaa huko kwenye vinywa vya watu. Kila mtu anasema wanaume wewe huwajui, wanaume wako hivi. Hakuna anayesema wanawake wewe huwajui, kwa sababu sisi tunahesabiwa haki. Hakuna anayejua kwamba kuna vitu tunaweza kufanya kwa ajili ya kuumiza jinsia nyingine. Tunaonekana sisi ndio jinsia ambayo ni wanyonge hapa duniani, lakini sio kweli. Sio kweli kabisa. Wewe kama mwanaume, ikifika hatua unaona kuna mambo yanayokuumiza, yanakutesa, usikae nayo. Huu ni ushauri wa bure mimi ninaokupa. Usikae nao. Usikae nayo hayo mambo, kwa sababu watu wanajiua kwa sababu ya kukaa na stress kichwani. Mtu anatafakari mambo anayoyawaza, anakosa jibu, mwisho wa siku anaona mimi ni bora nijiue. Mtu anatafakari mambo aliyoyapitia, anafikiri labda Hakuna mtu amewahi kuyapitia, anaona bora nijiue. Mtu anatafakari hayo mambo anapata kisukari. Mtu anawaza sana anapata pressure. Lakini unaweza ukakuta wewe kama mwanaume ukishare na mtu mwingine na mwenzako anakupa experience, na mimi mwenzako nilishapitia. Atakwambia unamwona yule shemeji yako mara ya kwanza nilimwacha, alinipitisha kwenye kitu kama hiki. Unakaa mwenzangu ulivukeje? Anakwambia fanya 1 2 3. Umemwona mtu ana dalili za kuwa mwelewa, wa kuelewa nafsi za watu wengine, unamwangalia namna anavyoongea, unaona huyu anaweza kunisaidia, hebu mtafute, mwambie, ndugu yangu, mimi mwenzako napitia 1 2 3. Unajua ukishatoa yale mambo moyoni mwako, at least unapumua. Na huyo mtu akikwambia maneno ya kwake yeye, maneno mengine yana uponyaji. Sijui kama unaelewa. Kuna vinywa vya watu hapa duniani wamebarikiwa kuwa na maneno ambayo yana uponyaji kwa watu wengine. Anaweza akakutamkia maneno ambayo yatakuponya, utaanza kujisikia mwepesi. Na huyo mtu uwe unamwambia kila unapojisikia hayo mambo yanakuwa magumu, kila siku kila siku kila siku kila siku, ukiendelea kuyatoa mara kwa mara mara kwa mara, inafika wakati unapona kabisa. Wewe kama mwanaume lazima ujue kwamba hii dunia haijali kuhusu wewe. Hakuna anayewaza kuhusu wewe kusalitiwa. Hakuna anayejua kwamba hata wewe kama mwanaume unaweza kuumizwa. Kila mtu anafikiri mwanamke pekee ndio anayeweza kuumizwa. Hakuna mtu atakayesimama kusemee wewe, na yule atakayekusemea wewe ataonekana anajipendekeza. Ndio maana unasikia hayo maneno, huyu anajipendekeza kwa mwanaume, huyu anafanya nini? Kwa sababu watu wengi hawajui kwamba hata nyinyi pia mnayapitia, hata nyinyi pia mnaumizwa. Tena nyinyi mnaumia kuliko sisi wanawake, mnaumia hasa hasa. Kitu ambacho natakiwa ukijue ni kwamba hakuna mtu anayejali kuhusu wewe. Usije ukawa unajitesa na vitu moyoni mwako, unasema watu watanioneje, watu wakisikia mke wangu amefanya hivi wataoneje? Kwa dunia ya sasa hivi, kizazi cha sasa hivi tulicho nacho, hakuna mtu anayeshangaa kuona mwanamke anafanya usaliti, kwa sababu sasa hivi wanawake ndo wanaongoza kusumbua ndoa zao. Wanaongoza sasa hivi, wamekuwa viongozi wa kusumbua ndoa zao. Wanaume sasa hivi ndio mnaenda kuwa wapole, lakini wanawake ndio wanakuwa wa moto. Hicho ndio kinachoendelea. Wewe kama mwanaume usijiumize, usiutese moyo wako usio na hatia kwa sababu ya hatia ya mwanamke wako. Sema, ongea, jamani, mimi nina 1 2 3 napitia mwenzenu, naombeni mnisaidie. Una stress, mkeo ameondoka nyumbani, mkeo ameondoka na mwanaume mwingine, unajua kabisa yuko kwa yule mwanaume. Mkeo ameenda kuchepuka na mwanaume mwingine, una uhakika na yuko ndani mwako. Moyo unawaka moto, moyo umepasuka, moyo umesambaratika, huna hamu hata unapomwona mke wako, lakini unanyamaza kwamba watu watasemeje wakisikia kwamba nimesalitiwa, itakuweje? Hivyo vitu sio vya ajabu kwa dunia sasa hivi. Hata nikisema hapa kila mmoja atoe shuhuda ambaye amewahi kupigwa tukio na mwanamke. Kuna watu wamepigwa matukio mazito na wanawake, mazito hasa. Na mimi nina msemo wangu mmoja ambao huwa napenda kuutumia. Mimi huwa nasema kwamba ukiona Mungu amekuonyesha kitu kibaya mapema, amekusaidia. Kwa sababu pengine ungeishi na huyo mwanamke mpaka akuletee magonjwa ndio ungeshtuka, au ungeishi na huyo mwanamke mpaka angekuzalia mtoto wa nje ndio ungeshtuka. Kuna wenzako walichelewa kujua, mtu anakuja kujua tayari amepata ukimwi na mwanamke anamkandamiza, kwa sababu nyinyi wanaume huwa mnahesabiwa kama ni wasaliti, wewe ndio umenipa ukimwi. Na kuna wengine wanawazalia mpaka watoto wa nje, ndio unakuja kujua kwamba mke wangu kumbe alikuwa anayafanya haya, unachelewa kujua. Kiukweli wewe kama mwanaume usikubali kukaa na jambo lolote linalokuumiza wewe moyoni kwa kigezo cha kwamba wewe ni mwanaume. Mbona wanawake ya kwenu wanayasema? Mbona nyinyi mnadhalilika mitaa saba yote habari zako zipo? Itakapoonekana kuna kitu ambacho mmekosana wewe na mkeo, watajua kuanzia wazazi wake, wazazi wako, dada zake, kaka zako, kila watu watajua hayo mambo yanayoendelea. Lakini wewe unakubali kumfichia siri. Ah, mke wangu ataonekana vibaya, watu watanioneje, watu watafanyeje? Mwisho wa siku hayo maisha ni ya kwako wewe, amani ya moyo ni ya kwako wewe, mwili ni wa kwako wewe, ukipata magonjwa unapata wewe, ukijiumiza unajiumiza wewe. Hakuna unayempa hasara na wala hakuna anayejali kuhusu wewe. Mwanaume, ikifika wakati changamoto imekuwa kubwa kwenye maisha yako, share na watu. Share na watu hiyo changamoto, share kadri uwezavyo ili ujisaidie. Hayo mambo unavyozidi kushare kwa mtu ndivyo yanavyozidi kuondoka ndani ya moyo wako. Huo ni ukweli, lazima ushare. Jitahidi sana uwe mtu wa kushare matatizo na watu, hasa hasa yanayohusisha usaliti wa mwanamke, kwa sababu kuyabeba peke yako yatakuumiza, yatakutafuna, utakonda na utapata magonjwa ya ajabu ajabu.